Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Ura Sisi Humurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo ni full my story na ma beautiful hapa kwetu. Hey, ni hatari sana. Leo tuko BD kwao na Obio kama Obio. Hey, ana tukio lake birthday. Hey, itakuwa ni Ijumaa Pili. Sisi wa Faransa ndo tunasema dimanche. Ya, ni full my story kwa maana tunakuja kupiga story na kamati la maandalizi. Jiandae, furahi kwa kuweza kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Twende zetu zege. Juza kitu kimoja kuwa tukio itaanza mida ya saa 9 mpaka majogoo. Itakuwa ni hatari sana, na ni vile watu watazingatia muonekano, itakuwa ni hatari sana. Obio anaandaa ni kitu ambacho ni cha utofauti sana. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Mambo vipi?
Poa mzima sana bro wangu.
Mzima, uko fresh? Mishe zikoje?
Fresh.
Na umepoa?
Asante bro.
Ya, poa. Mimi kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina.
Mi naitwa Eve, lakini watu wengi wananifahamu kama Kajala wa Kemp.
Kajala wa Kemp. Nakubali sana.
Yeah.
Ya, na naelewa kitu kimoja kuwa ukisikia kitu Kajala Kajala hivi yani ni mtu kidogo ambaye amezingatia nyuma. Au nakosea?
Yeah. Haya mambo yapo ko unajitaji Kajala na wewe ni lazima ya.
Ni lazima.
Inabidi kwanza wewe na nyuma nyuma, lakini bro niseme kitu kimoja, hilo jina tena silitaki, hilo jina la Kajala wa Kemp.
Washakuwa wengi.
Washakuwa wengi, wako nawaachia.
Kwa tutegemee.
Kwa sasa hivi nazingatia jina langu tu basi.
Nakubali sana. Ya, labda niende kwa dada yangu kama dada yangu. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Ya, labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kufahamu kwa majina.
Naitwa My Queen, ukitaka unaniita Yena.
My queen.
Ndio.
Ya, ukisikia my queen ni beautiful fulani ambayo kidogo ako vizuri, amepandilia kitu kama na hicho nyu kama kawaida. Ya, uko fresh na umepoa, umetulia.
Ndio. Kawaida. Kawaida.
Asante sana. Ya, dadangu mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mishe zikoje?
Tuko poa.
Na umetulia.
Ndio.
Dada, tungepata kufahamu kwa majina.
Jina langu kabisa la kuzaliwa na mpaka sasa hivi naitwa Sifa tu, ndo jina langu maarufu.
Unaitwa Sifa?
Yeah, mamake Sam ndo mimi.
Kweli?
Ndio.
Ukisikia kitu Sifa, sifa nini ya uzuri?
Labda nilipangwa tu, sijui kwa uzuri, sijui kwa nini, nilipangwa Sifa tu ndo jina langu maarufu.
Da, hongera sana.
Kuzaliwa.
Hongera sana.
Asante.
Ya. Ya dadangu mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Ya, naona sauti nyororo ya kutoa nyoka pangoni.
Ndio.
Nakubali sana.
Ya.
Muonekano.
Ndio.
Nazingatia.
Ndio.
Ya, labda mashabiki wa Alexander TV wangependa kwanza kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Soft Girl. Kama unavyoona.
Naona umepoa vizuri sana kabisa.
Nazingatia maokoto.
Hatari sana.
Yeah.
Unazingatia maokoto.
Ndio.
Ya. Poa, mashabiki wa Alexander TV ni vile tushawafahamu kwa majina. Na hii ndo kamati ya Obio kama Obio, kamati la maandalizi. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, na tunaelewa na tunasikia kuwa sherehe ya Obio itakuwa ni ya utofauti sana, na tulipenda tuelewe, je, kutakuwa na utofauti gani?
Utofauti upo. Kila kitu ukifika utapata. Unahudumiwa kama kawaida.
Ndio. Asante sana. Ya, dadangu. Ya, tulipenda kwa tule kitu kimoja kwa maana tunasikia tukio ya Obio itakuwa ni kali sana, itakuwa inatisha sana. Labda tungependa tuelewe hivi Obio mpaka tukio lake liwe la utofauti, ni utofauti wa namna gani kwanza?
Ya, naweza nikaongelea kwamba utofauti wake ukoje. Kwanza tuna wapishi ambao tumewatoa huko juu. Wametoka Makere. Wamoja ni wapishi maarufu. Wasimamizi ambao tumewaweka ni watu maarufu ambao wana vitu vyao vya kipekee, sio vya kila mtu. Kwa hiyo naona kama itakuwa ya kitofauti sana. Yeah.
Asante sana. Naona mambo yanaenda taratibu. Tuenda kwa My Queen kama My Queen, mwana wa Teloa. Ya, sawa. Sasa tungependa tuelewe kitu kimoja. Hivi sherehe ni nyingi sana na naelewa ni sherehe nyingi sana ambazo watu wengi washawaalika. Labda kwa upande wako wewe, ni sherehe gani ambayo unaweza ukalinganisha na hii ya Obio?
Ni kufuatana kwanza na masherehe yenyewe. Obio kama Obio mwenyewe ni mtu mwenye vyanzo vyake, unaona? Na hii sita inaweza ikazidi sherehe zingine ambazo nishawahi kuingia. Obio ni msanii anajielewa.
Na uko vizuri.
Muda wote azingatia maokoto.
Kweli. Labda kidogo Obio kabla kuanza interview aliwapatile kidogo muwe mnamsifia tu, eh? Na pia kwa nielewe.
Hakuna. Obio kama Obio, kwani wewe unamuonaje kwanza?
Obio.
Unamuonaje?
Mimi naona kama style ya sasa hivi upara fulani na kwa mtu wa upara inaonyesha kitu fulani kama vile maokoto, lakini labda ni kujibrandi tu.
Sio kujibrandi bana, ndo alivyo.
Kweli. Asante sana. Ya vile vile tunaelewa kuwa kwenye sherehe ya Obio kama Obio wanasema eti zingatia muonekano. Obio kama Obio anasema kuwa kauli ya kwanza ni kuzingatia muonekano. Wewe unaweza ukasemaje kwa kauli kama na hiyo ya bwana Obio?
Yeah, inabidi uzingatie muonekano kwa sababu ni sherehe ya mtu mkubwa kwa hapa kambini. Kwa unajua ni msanii mkubwa. Kwa kwenye sherehe yake inabidi uzingatie muonekano na kupendeza.
Nakubali sana.
Sana bro, inabidi wapendeze. Kwa ni sherehe ya mtu mkubwa, kupendeza wazingatie bro, maokoto sana.
Okay. Ya, na tunaelewa kitu kimoja, tumewakuta kwao na Obio ni vile mnatengeneza mazingira. Labda ni vitu gani ambavyo ni vya utofauti ambavyo mnatuandalia sasa, au vitu ambavyo mliviongea kwenye kikao chenu?
Nani tumeandaa kitu kikubwa, kwa sio lazima nikiongelea hapa. Kwa ambao watananili watahudhuria kwenye sherehe wataviona. Kwa ni vitu vya tofauti sana.
Okay.
Yeah.
Ya, na vile vile dada yangu, labda tuelewe kitu kimoja. Tunaelewa sisi vijana tunafanya mambo yetu vijana kama vijana, lakini nyuma kamera kule naona kuna mzee wa hekima ametulia, amepoa. Obio amemshirikisha kwenye tukio lake. Why? Kwa nini kwanza?
Kwanza tukimwangalia ni mzee ambaye anajielewa. Anajua nini maana ya maisha. Anajua maboresho ya mapishi. Kwa hiyo inatakiwa tufanye kitu ambacho kiko vizuri. Ndio kwa maana tumemshirikisha mtu mkubwa zaidi.
Kweli.
Yeah.
Yaani tuseme mzee amekuja kwa ajili ya mapishi.
Ndio.
Yaani siku hiyo Mwagasombe atakula vitu vya tofauti.
Ndio.
Nakubali sana. Nitasema tu hongera kwako bwana Obio kama Obio. Kwa sababu anakuja na style fulani hivi ya upara. Kama ndio umaskini, kama ndio pesa, tutafahamu kwa maana hatafika hapa Obio kama Obio. Poa, labda tusiwe na mambo mengi sana, labda neno la mwisho kwa mashabiki kwa upande wako.
Ya mashabiki naweza nikawaambia kwamba tunawashukuruni sana na tunawaomba sana muhudhurie ili muyaone makuu na maajabu kwa sherehe ya Obio ya birthday. Karibuni sana.
Asante sana. Ya, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, wanakaribishwa kwenye tukio, waje waone vitu quality, vitu bomba.
Ndio. Asante sana. Ya, neno la mwisho kwa mashabiki.
Tunakaribisha tu kwa birthday ya Obio. Karibuni sana mje mpate vitu konki.
Kweli. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki ambao watakosa kwenye sherehe ya KYZZOBOY atakuwa na jima ya vitu vingi.
Kweli.
Kweli bro.
Da, afu wanatakiwa tiketi haraka sana.
Yaani wawai mapema kabisa.
Hata ardhi Kweli.
Yeah.
Ya, poa, naweza kusema shukrani kwenu. Labda mnaweza mkakaa eneo fulani tuweze kumuita mzee kama mzee, mzee wa hekima, wakiwa na bwana Obio kama Obio. Tunawahitaji sasa hapa kwanza tuweze kuwaona. Madada zangu tumeshukuru sana, mnaweza mkakaa kidogo inbox pale. Tumeshukuru kwa maoni yenu, kwa vitu vyenu kama vile kamati ya maandalizi. Naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Shikamo mzee.
Marhaba, hali gani?
Mzuri, mnaendeleaje mzee?
Tunamshukuru Mungu.
Ya, naona kidogo umetulia mzee wangu.
Ndio.
Ya, tulipenda tulee kitu kimoja kutokana na tukio ya Obio kama Obio ambayo itakuwa Jumapili. Ya, tunakuona umekuja kwenye kikao cha bwana Obio na tunaelewa Obio kama Obio ni kijana. Na vijana labda wanafanya mambo yao vijana kama vijana. Kwa nini amekualika wewe kama mtu mzima?
Lengo la kunialika mimi kama mtu mzima kwa sababu ili mtu uwe mtu mzima umepita kwenye ujana.
Ndio.
Na mtu ambaye ni kijana anakwenda kwenye utu uzima. Na kunialika ni kutafuta akili za kiutu uzima.
Ndio.
Yeye ni kijana, ni mdogo, lakini fikra zake ni za utu uzima. Ndio maana anadili na watu wazima. Ndio sababu hiyo.
Asante sana. Ya, Na hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukampongeza Obio kutokana na tukio lake la kuzaliwa upya tena, aliona aweze kukumbuka tarehe zake za kuzaliwa? Wewe kama mzee wetu, mzee wa makamu, labda na chochote cha kuweza kumwambia Obio?
Cha kumwambia ni kwamba azingatie kujua kwamba anavyofanya sherehe asisherekei kwamba anazidisha siku, isipokuwa anapunguza uhai wa kuishi. Kwa hiyo ajitahidi katika siku ya birthday afikiri sana nini katika muda mfupi ambao umebakia, kwa sababu kadri mwaka unavyokwenda ndivyo unavyopunguka katika umri wake.
Ndio.
Kwa hiyo ajitahidi kujipanga, sikali tu Obio Obio mpaka dakika hii tunaona Obio yuko single mpaka sasa, hatujua naoa lini, hatujua na kitu gani cha maendeleo atakifanya, na siku zinakuisha anakalia sherehe za birthday.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ajitahidi kubadilika, asikali kusherekea, ajifunze kupitia miaka inavyokuisha na atizame anafanya nini cha kimaendeleo.
Ya, nadhani hiyo ni fumbo kwa Obio na siwezi nikasema labda ni fumbo kwa maana mzee amefunguka. Obio kama Obio, labda nisogee kidogo hapa. Mzee amesema kuwa kunatakiwa kuwa na mabadiliko kidogo. Unaweza kutuambia aje kwa mabadiliko kwanza?
Ni kweli mzee anachongea kwa sababu kila mwaka na mafanikio na kila mtu anatakiwa awe na plan za maisha yake. Na mzee alichokiongea ni kweli kwa sababu sasa hivi mimi ni kijana na nategemewa na future ya kesho lazima niwe mtu gani. Ya, ni kweli nisikalie Obio wa masherehe, nisiwe Obio wa watotos kwa sababu watoto wazuri ndo wangu. Ya, mimi napenda vizuri kama gisi ulivyoviona vilipita hapa. Hapana, inahitajika sasa wale watoto wazuri viwe na mwisho. Kila kitu kiwe na limit.
Kweli.
Ya, nafikiri.
Ya. Ya, sawa, labda mbele ya mzee hapa ni kitu gani ambacho unatuahidi kwa upande wa kauli ya mzee?
Yeah. Mimi nitamwambia mzee tayari mvi tunazo sasa hivi. Tunazo tunaelekea kuzeeka.
Okay.
Suni tu lazima aone wajukuu zake wa kike.
Kweli kweli.
Yeah.
Ya.
Yeah.
Poa, tukienda kwa upande wa sherehe.
Yeah.
Ya.
Yeah.
Sasa hivi kitu ambacho kiko viral ni Obio kinywani tu.
Yeah.
Obio, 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 Obio.
Yeah.
Jumamosi, Jumapili, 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 Jumapili.
Yeah. Yeah.
Hivi tutegemee ni kitu gani ambacho kitakuwa cha tofauti kwenye tukio lako?
Cha kwanza utofauti ni cha kwanza namshukuru Mungu, wasanii wenzangu watakuwepo. Ya, na wamenisapoti, wamesema kila mtu nafikiri, na nashukuru Mungu na watu wamejitokeza kuwepo kwenye sherehe yangu.
Ndio.
Na mojawapo na wewe pia media kama hii Alexandra na yenyewe itakuwepo.
Ndio.
Pia anasema siku hiyo itakuwa siku ya kipekee sana kwa sababu ni siku yenye Obio tuseme amezaliwa upya tena. Lazima nije na mambo mapya.
Mapya.
Mnafikiri miaka mingapi nafanya? Sasa hivi na miaka miwili kwenye sanaa na nimefanya makubwa kwenye sanaa kambi na vimeonekana, na lazima tena nianze upya vingine vipya. Nafikiri siku hiyo ni kama vile ni siku yangu, japokuwa ni siku yangu kuzaliwa, lakini siku hiyo lazima nifanye, ni siku yangu tena tena, natakiwa nijifunze kitu kwenye game, kwa sababu sehemu ya kwanza nitakuwa cha kwanza nimeitisha watu.
Kweli.
Sehemu unapoitisha watu mamia ujue kama kuna ukubwa fulani hivi umeshakuwa nao.
Hapa wasanii wengi washafanya matukio ambayo ni makubwa. Hivi tulinganishe tukio lako, tulinganishe na msanii nani hapa?
Yeah. Unajua mimi ni mtu mwenye sipendagi mambo sana ya kushindana shindana kutokana na nini? Mimi ni mtu nipo different sana kwa sababu nikiwa nafanya mambo yangu sipendagi mambo ya kuiga. Na ndio maana hakuna msanii ashawahi kufanya happy birthday na kuna msanii, kila msanii anafanya vitu vyake kitofauti. Na ndio maana mimi nikaja na mfumo wangu wa birthday.
Wa birthday.
Yes, haiwezi ukalinganisha birthday na sherehe kama vile uzinduzi wa kitu fulani au sherehe ya kitu fulani, hapana. Yeah, yeah.
Kweli. Ya, lakini pia tunaelewa kwenye sherehe ya Obio kauli ni kuzingatia muonekano.
Yeah.
Kwa nini umekuja na kauli kama na hiyo?
Yeah. Unajua ndio maana nimesema kitu cha kwanza, mimi ni mtu mwenye napenda vizuri. Na kama napenda vizuri lazima vizuri vipendeze siku hiyo. Sitaki vizuri vibovu. Na ndio maana wasisitiza. Obio ni mtu mwenye sipendagi vibovu siku zote.
Kweli.
Vaa pendeza, njoo kwenye sherehe yangu. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Ya, na watu wengine wanasema kuwa mpaka Obio azingatie labda zingatia muonekano ni vile labda Obio ana kitega uchumi, unajua tena duka la fashion sasa ni mojawapo ya promotion.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio labda unapenda watu waje kwenye muonekano mzuri kule kwenye sherehe yako, ila tu ni mojawapo ya promotion ya kazi yako ile ya duka la fashion.
Duka lipo tena, ukija nyumbani kwetu nitakufikisha kwenye duka iko juu pale. Ukitaka uvae pendeza, inaitwa Vaa Pendeza.
Vaa pendeza.
Ukitaji utapata nguo, lakini sio kwa niaba ya promotion natangaza nguo, bali na ni namna ya kumshawishi mtu awe na kitu fulani kama muonekano hivi kwenye maisha yake.
Kweli.
Yes.
Asante sana. Ya labda mzee wangu penda kujifunza upishi, labda unaweza kupata namba zako kupitia namba gani tuseme?
Kwa majina kwanza naitwa Zaidi Yahya Zaidi, lakini jina langu la kikazi nimeweka anwani ya Arusha Cafe au maarufu Kilamba Mawe.
Ndio. Kilamba mawe.
Kilamba Mawe. Tuna sababu za kuweka jina hili na kutumia lebo ya Kilamba Mawe. Maana asilimia watu wengi Kilamba Mawe wanaiona tu, lakini hawajaielewa nini maana Kilamba Mawe.
Ndio.
Kilamba Mawe ni aina ya samaki. Samaki ambaye anaishi katika mto. Samaki huyu ana tabia ya kuwa anakwenda kulamba mawe, anahangaika mchana mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, anazunguka akiwa na tafsiri ya kwamba anahangaika katika swala zima la kutafuta maisha. Na kama tumeweka lebo ile ya Kilamba Mawe tukiwa na maana ya kwamba sisi tunatafuta maisha kutokea sehemu nyingi.
Ndio.
Hatupo tu kwa ajili ya upishi, tunagusa upishi, tuko kwenye usafirishaji, tuko kwenye mambo mengi, yani kifupi tunafanya katika swala zima la kutafuta maisha.
Ndio.
Na kile tunachokifanya mpaka dakika bado hatujafanikia katika pointi moja ambayo tumeilenga, ndio maana sisi tunajiita Kilamba Mawe. Kwa hiyo na mtu atakayetaka kunipata atanipata kwa namba ya 0752120386.
Ndio. Asante sana.
Na hiyo ndio namba yangu ya simu, lakini nimeweka branch pale Makere, lakini pia tuna branch iko Kasulu, lakini pia tuna branch iko Kigoma. Arusha Cafe au kudili na Kilamba Mawe ni baada ya kuona ni watu ambao wenye uwezo mkubwa katika swala zima la kuandaa, na hivyo ndio maana tumeona kwamba watu wamezidi kukariri vyakula kwenye shughuli hizi na zile.
Ndio.
Miongoni mwa tofauti ni hiyo ya kukaa inapofikia birthday, sio kungoja kuanza kuogota watu njiani ambao wanapika chakula ambao ndani ya chakula unaweza kupika ukajikuta unampikia mtu kumbe umempa sumu. Maana mtu hajui kiwango gani cha chumvi ataweka au atachanga nini na nini naleta kitu vizuri. Kwa hiyo lazima utafute watu ambao ni mahiri. Ndio maana Bwana Obio akawa amekuja kujiunda, maana patakuja watu wapishi ambao tunashirikiana nao wametoka Kigoma, watakuwepo kwa ajili ya maandalizi mazuri kuendelea ambao tunaendelea nao katika swala zima la maandalizi ya birthday ya Bwana Obio.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio, asante.
Haya. Dada, ni mwisho kwa mashabiki bwana Obio.
Ya, mimi nitaambia tu wasanii ndugu zangu, nitaambia tu siku hiyo ni siku ya kipekee sana kwa sababu nimewaletea kampuni mpya ya inaitwa Arusha Cafe, sio hivyo? Ya, nafikiri siku hiyo wamekuletea, wanaleta mfumo mpya wa upikaji kuhusiana na swala la masherehe hapa kambini. Unajua sherehe nyingi watu wamezoea kula mshikaki na rowe. Watu wamezoea kula viazi. No, kwenye sherehe yangu mimi au watu hawali hivyo. Nawaambia sasa ukweli, sherehe za kambini zimezoeleka kula rowe na mshikaki. Watu wamezoea kula viazi, wamezoea kula ni mimi kwenye sherehe yangu watu wali hivyo. Mimi kwangu wanakula vitu vya kipekee. Nimeleta mtu mkubwa. Mtu mkubwa anaandaa mfumo mkubwa kwenye swala la chakula. Nafikiri ukitaka kumfuatilia unaweza ukancheki au mcheki yeye kama gisa alivyotoa mawasiliano yake. Nipo hapa Obio tarehe 23 tupo Dodoli pale D1 tunakiwasha. Ya, naweza nikamwambia tu wanasemaje?
Mashabiki, watazamaji.
Watazamaji wa Alexandra TV.
Yeah.
Ya, nimeshukuru sana kwa support yenu. Nimeona watu wengine walikuwa wanatoka hapa kwa Alexandra na DM wakihitaji kadi, na naweza nikasema wasikose ku like, comment, kusubscribe kwenye channel yetu pendwa ya hapa kambini.
Asante sana.
Yeah.
Yanaitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe.
Yeah.
Mwaga Sombe kwa hapa kwetu tunasemaga ndo Alfa na Omega, funga na kufungua. Nyuma kamera ni kwa mwanangu Zege, na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.